Mbili zinashindanishwa, Visit Bongo pamoja na Swahili Kids. Swahili Kids yake D-Voice, Visit Bongo yake Harmonize. Tumeona katika platform tofauti kwamba D-Voice ameweza kumshinda Harmonize katika digital platforms tofauti. Kuna moja Harmonize akizidiwa kwamba D-Voice tayari sasa hivi ameshafikisha streams milioni 3, lakini Harmonize inakaribia milioni 1.
Hivi kweli mimi kujibu, yani hapo ni sasa unaniuliza swali Harmonize na D-Voice nani mkubwa, si ndio? Ndio swali lako lilivyo, si ndio maana yake?
Hapana, mimi nazungumzia kuhusiana na album
Kwani albamu ni nini? Albamu Harmonize ana albamu ngapi sasa hivi? Si nne. Diamond albamu ngapi? Si mbili. Huyu sijui Swahili Kid sijui nini, hiki kitu tunachonitajia mimi sikijui kwanza. Sawa. Kwa hiyo huwezi kumshinanisha Harmonize na huyo mtu. Ni sawa, yani hapo ni sawa unaniuliza kwamba Harmonize na D-Voice nani mkali kwenye platforms, ndio? Sina maana yake swali lako. Usiniulize maswali ya uchonganishi. Sema hivi, albamu ya Visit Bongo inaendelea kuvunja rekodi, imefika sehemu tofauti tofauti. Nini maoni yako? Ila kunipambanisha kati ya albamu ya Visit Bongo kaja kunipambanisha na albamu ambayo wewe ndio unaijua jina, watu wengine hawajui. Sababu hilo jina unitajia mimi nilikuwa sijui kama albamu inaitwa hivyo.
Swahili Kid.
Na sidhani kama kuna watu wanajua.
Wakati ambapo
Wewe mwandishi unafahamu na mimi. Sidhani kama kuna watu wa Chitoholi huko Kigoma wapi wapi wanaijua. Watu wanajua Visit Bongo na Harmonize.
Swahili Kids ni kila mtu kila sehemu inapojulikana.
Mimi ninachokijua habari ya mjini sasa hivi ni Visit Bongo na albamu inayovunja rekodi ni Visit Bongo ya Harmonize, ukianzia Nigeria sehemu tofauti tofauti, na albamu zote za Afrika zimeshushwa na Visit Bongo. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakifahamu, sawa. Na kuna baadhi ya chat, kuna platform tofauti tofauti Harmonize amekaa kwenye nyimbo mbili tatu, nyimbo mbili tatu, nyimbo mbili tatu. So far ukija hapa kuniambia sijui Kids Bongo sijui nini sijui nini, I make sense my friend. You know what I'm saying? Yes.
Moja kati ya ngoma inayopatikana katika Visit Bongo, kuna nyimbo Harmonize ameitumia kama ya kwake. Of course ni ya kwake. Mama yangu wewe ni nguzo maishani mwangu. Hapa tumeona kwamba ni ngoma ambayo tayari Banana Zorro ishaifanya. Tumeona Harmonize amerejea, lakini kuna watu wanasema kwamba hajaitendea haki hiyo ngoma.
Sifikiri hayo ni maoni ya mafans, lakini kama manager ndio amefanya kitu kizuri, sawa, na msanii wa kizazi kipya akaja kuchukua kitu fulani akakiweka mle ndani, kwangu mimi na make sense na iko sawa. Kwa sababu nakumbuka Harmonize ametoa ngoma hapa ya Sandakalawe, si ndio bana? Lakini kaka yake Harmonize alikuja kuiga kwenye show. Au na sawa? Sandakalawe mwenye kupata apate, mwenye kukosa amina, si ndio? Diamond kafanyaje kwenye show? Si ndio kile kile? Kwa hiyo kama unakubali ngoma ya mtu, unakubali kutoa kitu fulani, iko sawa tu. Na ukiangalia Bana Zoro ni legend wa muziki, ni mshikaji toka kitambo wa Harmonize na nasikiza ngoma nyingi za mimi. Bana Zoro ni mshikaji wangu. Katoka jana hapo nilimuuliza swali kama wewe, akaniambia no, mimi Harmonize ni mshikaji wangu. Nimeenda kwenye gari yangu kwamba nyimbo nyingi sana kwenye gari yangu mimi namsikiza Harmonize. Kwa hiyo hata yeye alivyonipigia simu bana hivi na nikamwambia wewe kokotoa tu endelea na maisha. Sawa. Kwa hiyo hata wewe ukipenda kazi mzuri ya legend wa nyuma, hata Inspector Haruni au sababu na kina Juma Nature, hakuna kulala, ukachukua kipande kidogo kwenye nyimbo yako ukapiga ukasema hakuna kulala, ina make sense, iko sawa tu, kwa sababu unamkubali, una appreciate ngoma za mablaza za kitambo. Kwa alichokifanya Harmonize kwenye ile ngoma kwangu mimi siwezi kupinga. Sawa bana. Maana yake anaendelea ku appreciate kazi za mablaza zilizopita. Kitu kama hicho. Kwa hiyo sijaona tofauti wa aina yoyote. Ngoma imetembea, mama yangu ni kipande kidogo tu ambacho maana hebu nichukue kipande cha Blow ne nimtrendishe kidogo, au na yeye ajulikane kwamba yupo kwenye ulimwengu wa Harmonize. Vitu kama hivyo. Na sijaona kama kuna utofauti wa aina yoyote. Diamond kila siku sana swap nyimbo za Nigeria. Au nyinyi mjui waandishi. Si mnaelewa kila siku. Mbona mzungumze? Ila Harmonize akifanya kitu, Harmonize amefanya hivi na hivi na hivi. Lakini sikosei kwa sababu Harmonize sasa hivi ndo giant, sasa hivi Harmonize ndo upepo, sasa hivi Harmonize ndo kama maji. Chochote tutachokizungumza Harmonize lazima mtaje. Iwe msanii, iwe chawa, iwe nani, iwe nani, bila kumgusa Harmonize bado hujapata content sehemu yote. Yanga wenyewe wamemfuata Harmonize na Tabulele Ra kwa sababu ya content. Albamu Visit Bongo. Umeelewa sijui? Sasa kama kuna mtu anakuja kukuambia bana kuna hivi na hivi na hivi na hivi, tatizo la kuna nyinyi waandishi mnapenda sana kupotoshana akili, amfuatilie vitu kwa deep. Unaweza kuona kitu mtu kaposti ukapitia juu kwa juu. Mtu akiposti fuatilie kitu kimetoka kwenye page gani. Sawa bana. Sasa nyinyi mkiona page za udaku udaku hapo zimekaa za kutukana tukana watu, watu wameposti vitu vya kipumbavu na nyinyi mna share. Haiji kwenye muziki na hamwezi kuwa, yani hamwezi kuwa na idea mzuri kwenye uandishi hata siku moja. Kama mnaanza kumfuatilia tu Harmonize, Diamond, Alikiba, wewe una page hata za Nigeria? Una page za Marekani? Una page za Asia duniani? Huna. Kwa hiyo mwisho wa siku utaishia tu Shilole kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize. Harmonize ndio giant wa muziki wa Afrika au giant wa muziki Afrika Mashariki na Kati hadi kibongo bongo. Sawa. Sasa kama atatokea mpuuzi mmoja Wakuja kumshindanisha Harmonize na hayo makaswenda wengine, hiyo haija clean. Kwa sababu ukiangalia Harmonize toka achukue tuzo tatu. Sawa. Wewe upande wa pili kuna mtu ana trend. Baba Levo alisema hizi tuzo haziwezi kufanya kitu chochote. Watu wamepiga parade uwanja pale pale wa Nyerere mpaka Konde Village. Tena watu wamefumuka kweli kweli. Sawa, watu wametoka uwanja wa Mwalimu Nyerere mpaka Konde Gate zaidi ya masaa 6 7. Watu wanapita sehemu tofauti tofauti. Baba Levo sijui pua yake aliweka wapi. Alivyosema hataweza kupokewa na mtu yeyote. Bado watu wakaenda kukesha Konde Gate. Wamekula bata, wameenjoy. Sawa bana. Haijatulia albamu. Umeelewa? Haijatulia Tabulele huyo na Yanga hiyo Jumamosi. Haijatulia mwezi wa 12 kuna albamu nyingine. Wao umeshaona chafuna na trend. Huyo Baba Levo ndo amekaa kwa na bwana Harmonize anachafua hali ya hewa. Ndio leo kawaita waandishi uchwala huko anaongea nao nyumbani kwake. Anatukana tu. Albamu mbovu, albamu nini? Albamu nini? Albamu nini? Anaona bosi wake atendi. Bosi wake sijui kwa wapi, sijui anamvesha mtu pete. Pete anaveshwa gizani ndugu yangu. Pete anaveshwa Mlimani City. Kama unataka kumvesha pete Zuchu, mlete Mlimani City mbele ya waandishi tunaona. Lakini yuko yeye na yule dada. Yule dada mweusi anasema labda hiyo stand yenu hiyo ya nini sijui.
Kwa nadhani ile pale ni kweli Diamond anamvesha pete.
Nimekuambia hilo ni upepo, ni kiki ya kuzima upepo wa Harmonize. Hivi unajua Harmonize upepo aliokuwa nao ni kisulisuli, unaona uzima vipi?
Kwa ile yote ni moment kwa ajili ya kuzima.
Aliwachukua wake zake, aliwachukua maex wake, akawapeleka South Africa, wamekutana, wanapiga story. Hivi wewe hujaoa huku, hujaoa huku. Wewe muogope Mungu unakutanisha maex? Akajua kabisa ataondoka na upepo, imezima.
Lakini inavyosemekana inasemekana kwamba ni wanaandaa season 3 ya Young Famous and African.
Akaona haitoshi. Sasa huku inahusiana na nini sasa? Kama wao walijua kabisa huko kitu kinaandaliwa, kwa nini walitupostia?
Post kwa sababu waka attention kwa ajili ya hiyo filamu.
Wanaposti kwa sababu ya kufuta huu upepo wa Harmonize. Upepo wa Harmonize ufutiki na series zao, upepo wa Harmonize ufutiki na movie zao. Hata akutanisha akina Bobeto, akina Wema, akina Zari, akina Tanasha sehemu moja, hawafuniki upepo wa Harmonize. Sawa. Hata mveshe pete nani? Hata mrudie Wema mveshe pete. Kasha feli, upepo wao umeshapita. Huu upepo wa Harmonize wamwachia Harmonize. Wao kwa wanalofanya sasa hivi linabuma. Kwa wanalofanya sasa hivi linabuma. Sawa bana. Wewe umetoka hapa hadi South Africa umemchukua Zuchu na Zari. Wako sebuleni na enjoy. Wako timamu. Kisa upepo imebuma. Ameona itoshi kaenda kumchukua demu mmoja hivi mweusi kama kofia yangu anamvesha pete. Wewe pete uchumbe na kwa kubwa kama mganga vile imebuma. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kio anachokifanya kimebuma. Mambo ya uigizaji wamwachie Kigosi na JB. Sawa?
Kigosi
Na JB. Hizi zote kiki kama hujui. Za kushusha huu upepo wa Visit Bongo. Oya. Harmonize kawashika pabaya sana wale jamaa. Mimi nakwambia hivyo. Na ndio maana kila kitu anachokifanya sasa hivi wafurukuti. Kwa hiyo ulivyoona upepo wote sasa hivi umepoa hapo kwa Harmonize, Baba Levo leo kawaita waandishi nyumbani kwake. Hivi press inafanyika nyumbani. Yaani mimi niite waandishi niwaite nyumbani. Nyumbani mimi ofisini kwangu. Kama press mimi napiga ofisini. Kwa nini Baba Levo hana ofisi?
Wasafi.
Yeye Wasafi ofisi yake. Huyo mwambini mwenyewe.
Ofisini kwake si Wasafi.
Huyo mwambini mwenyewe Wasafi sio ya kwake.
Ya nani?
Sawa. Usio kunigombanisha na watu. Sawa.
Umesema kwamba Diamond kwamba ofisi sio ya Wasafi sio kwake.
Sio ya kwake ndio kuanzia Wasafi Media mpaka Wasafi FM.
Ya nani?
Nenda kwenye akaunti ya Mange Kimambi ndio unaona kila kitu. Yes, nafunguka.
Kwa kuna mbele zile sio za kwake.
Mimi nipo kwenye media, sipo kwa sababu ya hati za kuandika. Nenda kwenye akaunti ya Mange Kimambi utaona yote, jengo la nani, mhusika nani, mikataba nani, kila kitu kimewekwa wazi pale.
Kwa ulivyosoma ni nani pale ameandika Mange Kimambi?
Mimi sasa hivi niko Konde Gang.
Eh?
Hayo mambo yao nimekuambia, nenda kwa Mange Kimambi angalia. Usitaki ombea. Nenda kwenye akaunti ya Mange Kimambi, kafunguka yote. Hadi mhusika yuko wapi sasa hivi? Sawa?
We.
Mwenye jengo nani, watoto wanasomeshwa kwa sababu ya jengo.
Usika yupo wapi kwani?
Nimekuambia sitaki kukuambia mambo ya carpet, mambo ya chini. Ila chukua tu dambu dambu. Mwenye jengo mpaka sasa hivi yuko jela. Wewe unafahamu swala hilo?
Kwenye jengo?
Yuko jela, wewe unafahamu swala hilo?
Sijui ndo niambie meneja Ding'ano.
Oh, wewe tulia kitu sasa. Siwezi kukwambia. Wewe uliza masuala yako ya Diamond, kuvishana pete, Harmonize na kila kitu.
Meneja.
Ndio mambo yako kweli.
Kwa mwenye jengo yupo jela.
Mambo ya deep wewe huwezi kuyajua. Habari ya mjini sasa hivi ni Visit Bongo. Pakueni albamu, pakueni boss, muenjoy. Haya mambo mengine ushubwada tu.
Umezungumzia kuhusiana na mambo ya media. Hapo hapo nataka nikuulize swali kuhusiana na Harmonize. Imekuwa ni kawaida sana kwa Harmonize kusema kwamba yeye anataka kufungua media, lakini mwisho wa siku hatuoni chochote. Pengine wewe kama mdau wa karibu wa Harmonize, una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na hii sakata?
Muda ukifika itafunguliwa. So amemdhulumu hela zake, sasa anajitafuta.
Kina nani?
Wewe unawafahamu.
Kwa kudhulumiwa kwa Harmonize ndio imesababisha media isifunguliwe.
Wewe nikichukua kamera unataka moja mtu. Ile kamera nikichukua nikatupia chini huko. Wewe utamhoji nani wiki yote? Si mpaka umpigie bosi wako anunue hiyo mpya. Kama ana hela lakini kama ana hela haujafeli.
Harmonize amefikisha 1 billion on YouTube.
Amekuwa ni msanii wa tatu
Sishangai mimi. Kwa anachokifanya na upepo wake na kasi yake bado sana hapo. Mimi siwezi kushangaa. Naona ndo kabla ino ndo mwanzo tu bado sana.
Mwanzo.
Sasa wewe mtu ana miaka 6 kwenye game, mwaka mmoja kujitafuta, miaka 5 na albamu 4. Nani kama Harmonize? Mwambino toka anze muziki na miaka 17 na albamu hizo 2. Sasa Baba Levo atakuwa amuuliza bosi wake. Bana kwa sababu Baba Levo leo amekaa kwenye press anasema albamu ya Harmonize mbovu. Umesikiza swala hilo?
Kwa mtazamo wake, lakini Kwa mtazamo wake amesema kwamba yeye anaona album ni mbovu.
Press yake. Wake amekaa na waandishi. Maana yake ni mitazamo ya watu wote, my friend. Mtazamo wangu nitakaa na mwandishi mmoja nitaongea. Ameita press waandishi wengi, si ndio? Sasa unaniambiaje mtazamo wake? Wewe ni mtazamo wa watu wengi. Mimi nikiongea na wewe hapa watu wanakuangalia, watu wangapi wanatuangalia sisi?
Unaambia kwamba Baba Levo amekusanya.
Anachotakiwa Baba Levo, sawa bana. Hamuuliza bosi wake, una albamu ngapi? Bosi. Akimjibu atafunga mdomo wake, ataendelea kumsupport Harmonize.